Majira kama haya. Asante Mfalme wa Israeli kwa sababu umetusanya tena siku ya leo kwa ajili ya ibada. Bwana Yesu, ninasema ni asante katika jina la Yesu.
Asante Yesu.
Naomba Bwana ukaweze kutusaidia, ukaweze kutetea na kutupigania katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu ukaweze kusamehe kila mmoja kuonekana kutenda mema. Tunaomba Mfalme wa Israeli, Bwana tukakuone katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu tumeomba na tumeshukuru. Amen. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Tukubali tutakuwa tunaendelea. Haleluya.
Amen.
Nataka tu tuingie kwenye neno asubuhi. Tuingie kwenye neno katika kitabu cha Waamuzi. Waamuzi mlango wa 16. Nitaanzia mstari wa 22. Lakini zile nywele za kichwa chake zikaanza kukua tena baada ya kunyolewa kwake. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nikianzia mstari wa kwanza mlango wa 16 nasema hivi kwenye kitabu cha Waamuzi. Samsoni akaenda Gaza, akaona huko mwanamke kahaba, akaingia kwake. Watu wa Gaza wakaambiwa ya kwamba huyo Samsoni amekuja huku. Wakamzingira, wakamvizia usiku kucha penye lango la mji, wakanyamaza kimya usiku kucha, wakisema, na tungoje mpaka mapambazuko ndipo tutamuua. Basi Samsoni akalala hata usiku wa manane, akaondoka katikati ya usiku, akaishika milango ya lango la mji na miimo yake miwili, akaing'oa pamoja na komeo lake, akajitwika mabegani, akavichukua hata kilele cha mlima ule unaokabili Hebroni. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mstari wa 4. Ikawa baada ya hayo akampenda mwanamke mmoja katika bonde la Soreki, jina lake akiitwa Delila. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Maandiko inasema ya kwamba Samson huyu jamaa alikuwa na nguvu za Mungu. Bwana.
Amen.
Lakini wakati ule alikuwa na nguvu za Mungu, Biblia inasema ya kwamba akaenda sehemu moja inaitwa Gaza kwenda kupambana. Lakini sasa alipofika kule akaona mwanamke mmoja alikuwa Delila. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ndio tukuje pale ambapo watu huwa wanatatizika na kuanguka. Watu wanaanguka kwa njia gani? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ama watu wanaanguka kivipi? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Biblia inasema kwamba alipoona yule mwanamke akampenda, na ikawa ndiyo chanzo cha yule mwanamume kuanguka, ama kikawa ndiyo chanzo cha nguvu za Samsoni kung'olewa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kikawa ndiyo chanzo cha zile nguvu za Samsoni kung'olewa. Biblia inasema ya kwamba watu wa ule mji wa Gaza wakamvizia Samsoni, kwa maana walijua kwamba yuko mahali pale. Wakasema, tutampata tu, maadamu yuko hapa tutamuweza. Maana adui huwa anatafuta mbinu ile ambayo atakupata nayo kwanza. Si rahisi. Hebu songesheni viti kwa mbele. Songesheni kabisa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa huyu Samsoni alikuwa na nguvu nyingi, lakini watu wakatafuta zile nguvu watazimaliza namna gani? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Maandiko inasema ya kwamba wakamtafutia mbinu na njia ili kwamba waweze kung'oa nguvu za Samsoni.
Sasa Samsoni akapenda mwanamke kule. Sasa yule mwanamke akawa anamuuliza, kweli Samsoni unanipenda? Akasema ndio. Akasema sasa kama unanipenda, mbona haujaniambia siri ya nguvu zako? Unazipata wapi? Samsoni akamwambia, wakichukua nywele zangu wakizifunga, hapo nitakuwa dhaifu na kama miti. Alipoambiwa Samsoni Wafilisti ndio hawa, akaamuka. Yule mwanamke akaendelea kumbembeleza. Kwa sababu maandiko yanasema kwamba alibidi ambembeleze. Adui hukubembeleza ili kukupata. Maana yeye hawezi fanya kitu ati kabla akubembeleze, lazima kwanza ahakikishe kubembeleza. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yeye huwa anahakikisha kubembeleza. Anakwambia ulipona namna gani? Hiyo kanisa iko wapi? Hiyo maji uliyokunywa lete. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Anatafuta ile mbinu tu ambayo ndio ambayo atakuweza nayo. Samsoni alitafuta mbinu ya kumpokonya, ama Delila alitafuta mbinu ya kumpokonya nguvu Samsoni. Sasa Samsoni naye akabembelezwa na Delila. Kitambo sasa abembelezwe, maandiko yanasema kwamba Delila akamchukua Samsoni akamweka katikati ya mapaja yake akamnyoa. Yule maana mtu ananyolwa. Akamwambia siri ni nini wewe? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Samsoni aliponyolewa zile nguvu zikatoka. Wengi sana. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tatizo lako ni wakati ambapo kuna watu ambao uliwaelezea kwamba mimi niko na jambo hili na hili. Hapo ndipo shida zilipoanza. Uliposema ya kwamba machero kisherea naza, uliposema kwamba mtoto wako ameolewa, hapo ndiyo shida zilipoanza. Maana walijua ukifanikiwa pande hii utakuwa ushafanikiwa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
So wakati ule ambao ulianza kueleza watu mambo yako, hapo ndipo shida zilipoanza. Maana wewe ulikuwa unawaelezea ukifikiria ni watu wazuri, lakini wao hawakuwa ni watu wazuri. Bwana asifiwe sana.
Amen.
So ulipoanza kuwaambia kwamba ati unapanga hivi na hivi, ndipo adui akajua, oh, huyu kama anapanga hivi na hivi, wacha na mimi nami nitapanga hivi na hivi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
So wakati mwingi sana adui hutumia siri za mtu kufunga mtu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Vile wewe ambavyo unaona kuna siri ambazo hizo siri ndizo ambazo umeweka. Sasa naye adui hutafuta siri, akitaka kukufunga atakutumia wewe kwanza kujua ulivyo. Akitaka kukuroga wewe ataanza kukutafuta wewe kwanza. Sasa wewe ndio utaanza kuongea mambo mengi, hapo ndio sasa utakuwa ushapatikana. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Maana adui huwa anatafuta mbinu kama hizo. Sasa akitafuta mbinu kama hizo, yeye hutafuta mbinu aone huyu mtu nitamfanya namna gani, lakini atatafuta kitu kinaitwa siri. So siri yako na iwe siri yako, adui yako asiwe rafiki yako kwa siri zako. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sawa. Haleluya. Bwana asifiwe.